Saa ya Neema na Kweli.
Ya, nakusalimia katika jina la Bwana Yesu Kristo, na wengine namwambia asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na niseme Mungu ni mwema sana, ambaye leo ametuweka hai kabisa ili kusikiliza kweli ya Mungu. Kwa jina naitwa Pastor Caesar Masisi, mzee wa neema almaarufu. Nipo hapa kukufundisha, lakini pia unaweza kuniita Mwalimu Caesar kwa sababu mwalimu nafikiri ina make sense zaidi. Mwalimu Caesar, niko hapa kukujuza, kukupa kabisa kweli ili kweli kuweke huru. Wiki iliyopita tumejifunza mambo mazuri mengi tu, na tulikuwa tunaongea habari ya kumjua Mungu na kazi zake, yani kujua jinsi system ya kimbingu inapofanya kazi. Maana tunajua habari za serikali za duniani zinavyofanya kazi, lakini hatujui jinsi serikali za mbinguni zinavyofanya kazi. Kwa hiyo niko hapa kukufundisha jinsi serikali za mbinguni zinavyofanya kazi. Wiki iliyopita tumejifunza. Sasa naomba kidogo niwe na speed kidogo, na wewe ukiwa na daftari lako na Biblia yako uwe na speed. Wiki iliyopita tulijifunza habari ya jinsi ya serikali za duniani zinapofanya kazi, na tukasema serikali ina kiongozi ambaye ni kiongozi wa nchi ambaye ni sisi kwetu tunamjua kwa jina la rais. Lakini na serikali ya mbinguni ina kiongozi ambaye tunamjua kwa jina la Mungu. Kwa hiyo rais yupo. Tulivyojifunza kuna serikali, alafu kuna rais. Rais ana makamu wa rais katika nani yake rais, na mawaziri na nini vitu kama hivyo. Mwisho wa siku kuna wizara mbalimbali ambazo mawaziri hawa wanaziongoza, na kukawa na tukasema kuna shirika, kuna wizara nyingi ambazo zipo katika serikali, lakini sisi tukasema tutaongelea wizara ya sheria, ndani na ulinzi, lakini sana sana tutapenda kuongelea wizara ya sheria zaidi, ambayo itagusia kidogo na wizara ya mambo ya ndani, lakini na ulinzi katika habari ya kimbingu. Na tukasema kwamba Mungu anapofanya kazi naye anazo hizo wizara, ana wizara ya sheria, wizara ya mambo ya ndani na ulinzi, lakini tutazungumzia hizo mbili au tatu ambazo nimezizungumza. Tukasema kwamba wizara ya sheria jinsi inavyofanya kazi ni kwamba inafanya kwa kutumia sheria ambazo ziko kwenye mbingu. Sheria zinazotumika kwenye mbingu tunazozijua, tunajua kabisa kuna sheria inaitwa Torati. Hii ni sheria ambayo ni Torati. Hii Torati na kiongozi wake ambayo kama ni wizara basi ina kiongozi anaitwa waziri, mkuu wa idara hiyo, mkuu wa wizara hiyo, ambaye huyu kiongozi tukasema huyu kiongozi huyu anaongoza mpango mzima wa hicho kitu. Na tukasema hizi sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Yohana 1:17 tukasoma sheria ambayo inazungumziwa hapa ilikuja kwa mkono wa Musa, ambayo inasema mambo mengi, usizini, usifanye nini, vitu kama hivyo. Na mwisho wa siku tukasema katika hii sheria mara nyingi kunakuwa na mahakama na mshtaki na mshtakiwa. Yani ili sheria itimie, ili sheria ionekane kwamba sheria imefanyika, basi mahakama isome ile kesi, ile kesi imshitaki mtu na yule mshtaki ashtakiwe na mtu, alafu mtu aonekane ana hatia au vipi. Sasa hapo kuna jaji, ambapo katika mbingu, huku duniani tunamuita jaji, lakini katika mbingu ni Mungu. Jaji peke yake katika mbingu, serikali ya mbinguni, anayeruhusiwa kuhukumu peke yake ni Mungu. Lakini mshtaki tumekuta kwamba kulikuwa na Mafarisayo katika habari nzima ya Bible kwenye Agano la Kale, tulisoma kwenye Yohana 8, tukakuta kwamba Mafarisayo wanashtaki. Lakini kumbe, kwa hiyo kama Mafarisayo wanashtaki, maana yake kumbe wanaoshtaki ni binadamu. Binadamu wao ni washtaki. Sawa. Na wanashtaki kwa kutumia nini? Kwa kutumia sheria ambayo tukasema ni Torati. Torati. Na tukasema anashtaki kwamba sheria amevunja nini? Amevunja sheria. Kwa hiyo maana yake nini? Amefanya dhambi. Kwa hiyo kama amefanya dhambi anastahili kuhukumiwa kwa mujibu wa sheria. Na tukasema mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa mauti ndiyo kitu ambacho kinaleta ndio matokeo ya kufanya dhambi. Tukasoma katika vitabu Waibrania, nakumbuka tumesoma kwenye Waibrania 2, tukasema kwamba mtu au entity au Vyovyote utakavyoita wewe, kitu ambacho kina mamlaka juu ya dhambi ni kitu ambacho kina mamlaka juu ya mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Bible inasema mtu ambaye alikuwa na mamlaka au anayo mamlaka juu ya mauti ni Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi sasa, ambaye huyu tunamuongelea, ambaye kwa lugha nyingine mimi namuita shetani, hata na wewe unamuita hivyo hivyo shetani, ambaye kwenye mabano ameitwa Ibilisi kwenye Waebrania 2 amemuita hivyo, amemuita Ibilisi. Anasema huyu Ibilisi anayo nguvu ya mauti. Mara nyingi tumemwongelea Ibilisi kana kwamba ni kitu fulani kidogo hivi, yani kitu ambacho unaweza uka eti mimi nacheka kweli kweli, eti ukakaa tu unaanza kuomba unasema kanyaga, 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 kanyaga Ibilisi, vunja, sifanya nini, na kuseta na kuvunja chini na kuweka chini. Huyu Ibilisi ambaye unazungumza habari ya kumseta chini, unamweka chini, sio unafanya nini, huyu ana mamlaka, ana nguvu juu ya mauti. Na sio mamlaka ambayo ameyateka, sio mamlaka ambayo amepora, ni mamlaka ambayo amepewa. Ndio maana Bible inasema, Mungu mwenyewe anasema katika Waibrania kwamba Ibilisi ndio aliyekuwa na nguvu ya mauti. Sasa kuanzia leo mimi nakushauri, acha biashara ya kumwangalia Ibilisi unavyomwangalia siku zote. Ibilisi ni kitu kingine kabisa, shetani ni kitu kingine kabisa ambacho hujawahi kukiwaza kilivyo. Sivyo hivyo unavyojua siku zote alivyo. Ibilisi sio huyo uliyemsikia. Ibilisi sio huyo uliocholewa kwenye Sunday school kwamba ana mapembe, sijui amefanya nini, sijui nini. Ibilisi sio huyo. Ibilisi ni idara kamili. Ibilisi ni idara kamili ya kimbingu. Kimbingu ambayo kazi yake ni kutoa mauti. Kwa nini? Kwa sababu Waibrania amesema yeye ndio mwenye nguvu ya mauti. Sasa kama yeye ndio ana nguvu ya mauti, utamkanyagaje mtu mwenye nguvu? Wewe fikiria kwamba sijui bwana unavyowaza. Fikiria kwamba ana uwezo wa nguvu katika mauti. Yaani akiamua wewe ufe unakufa. Akiamua uishi unaishi. Na hajawahi kuamua kuishi. Yeye misheni yake ni kuamua wewe ufe. Kwa nini? Anayo hiyo nguvu. Na Bible inasema nikisoma katika kitabu cha Luka 4, Yesu amechukuliwa na Roho kwenda nyikani kujaribiwa. Bible inasema hivi, anasema hivi 4:1. Nisikilize vizuri. Nataka umjue huyu mtu anaitwa Ibilisi. Anasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani. Akaongozwa na Roho kwa muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Yesu kaongozwa na Roho akajaribiwe na Ibilisi. Sasa hii sio kitu cha kawaida, kitu ambacho kwamba ili Roho aweze kukuthibitisha, ili Roho aweze kujua kwamba wewe ndiye, aweze kusema kabisa kama alivyosema, huyu ndio mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye, ili aweze kujua hicho ni kweli kabisa alichosema ndivyo hivyo kilivyo. Ni lazima akupeleke kwenye mamlaka ambayo itakujaribu. Kwenye Tanzania hapa, ukitoa bidhaa ili uweze kuenda sokoni na ijulikane kwamba hii inafaa kwa matumizi na kwamba hii ndio yenyewe, unapelekwa kwa watu fulani wanaitwa TBS, Tanzania Bureau of Standard. Au kwenye kama ikiwa ni dawa, kuna watu wanaitwa TFDA.
TFDA au TBS wanaithibitisha bidhaa yako kusema kwamba hii ni sahihi. Sasa kwenye mbingu, naogopa haya maneno, naogopa kuyasema, lakini naomba uyapokee hivyo ninavyoyasema. Kwenye mbingu, katika ufalme wa mbingu huko juu, serikali ya mbinguni wanayo biuro yao ya kujaribu mambo yao, waione kama yako sawasawa. Na hiyo idara bahati mbaya sana inaongozwa na Ibilisi, Shetani, the devil. Wewe ambaye unamuona fai, wewe unaona kitu ambacho ni cha ajabu kabisa, huyo ndio amepewa mamlaka ya kuthibitisha kwamba hii ni sawasawa, huyu yuko sawa, huyu yuko vizuri, huyu anaweza, huyu anaweza kwenda. Wewe ukijaribiwa kidogo tu usikie, oh, Mungu anipendi sijui nini. No, mbingu imeruhusu, mbingu imeruhusu wewe ujaribiwe. Mbingu imeruhusu wewe ujaribiwe na mamlaka ya viwango ambayo inaongozwa na Ibilisi. Nasoma sasa, nimeongea sana, nasoma ili uone hichi ninachokisema ndicho. Narudia kusoma Luka 4, sikiliza anachosema. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Huyu ni Ibilisi ambaye wewe unaona takataka kabisa, ambaye hafai. Sikiliza, ana mamlaka ya kuongea na Yesu ambaye wewe unasema ni Mungu. Na mimi ninasema Yesu ni Mungu kwa sababu ana roho wa Mungu ndani yake. Lakini mbingu imemruhusu aende akamuulize Mungu maswali. Anambia, ikiwa wewe kweli ni mwana wa Mungu, ligeuze hili jiwe liwe mkate. Kwa nini? Amepewa mamlaka ya kujaribu. Ya kujaribu. Sikiliza, sikiliza. Yesu akamwambia, imeandikwa. Yesu anajibu, imeandikwa. Asemi wewe Ibilisi una maana wewe. Kwanza kule baba alishaniambia kwamba wewe una maana, ulishamwasi ukafukuzwa, kwa hiyo usiniulize ulize. No, Yesu anatii maswali ambayo anaulizwa na Ibilisi na anayajibu accordingly, ajibu ovyo ovyo, anajibu kwa adabu. Alafu nisikilize, sikiliza, sikiliza. Anaendelea mbele, ukifika kwenye mstari wa 12 anasema hivi, sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Anasema Yesu akajibu akamwambia, imenenwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, nisikilize. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Alipomaliza kila jaribu, yani hata pale TBS tukipeleka bidhaa zinajaribiwa. Inajaribiwa na hichi, inajaribiwa na hichi, na ikionekana ni kibovu kinapekwa pembeni, ripoti inaandikwa rejected, umefeli, hauwezekani kupata hicho kibali, unaanza upya. Kwa hiyo hata Yesu siku ile angeshindwa, ingerudishwa kwa yeye, kwa Mungu, ingesema ameshindwa. Kama vile nani alivyojaribiwa? Adam na mke wake walijaribiwa na Ibilisi. Kwa sababu gani? Ibilisi ndio standard ya kimungu. Ibilisi anazijua standard za kimungu. Wewe ukiwa mtu wa Mungu kabisa, Ibilisi anajua standard zako. Kwa hiyo anaruhusiwa apeleke mashambulizi kwako, apeleke majaribu kwako, ili ajue kama wewe kweli ni standard ya Mungu. Soma, msome Ayubu. Msome Ayubu. Ibilisi anaulizwa, shetani anaulizwa na Mungu, umetokea wapi? Anasema nilikuwa nazunguka zunguka huko duniani. Anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu? Anasema yule bwana si umempa hivyo. Anasema nenda ukafanya unachofanya uone. Standard anaangalia mtu anayetest standard mbinguni ni Ibilisi ambaye wewe unamuona hafai, unamuona ni kituko cha ajabu. Wake up, amka mtu wa Mungu. Tuache biashara ya kumjua Ibilisi tunavyomjua, tumjue Ibilisi alivyo. Shetani tumjue kama mamlaka, authority, power. Power ya nini? Power ya kujaribu. Ngoja nikusomee kitu fulani hapa. Ngoja nikusomee kitu fulani kwenye Luka 4 hii. Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Mstari wa 6, Luka 4 mstari wa 6. Anasema Ibilisi akamwambia, nianze mstari wa 4. Sikiliza, anasema hivi, Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Hilo jaribu la kwanza. Akampandisha, sikiliza sasa. Sikiliza mstari wa 5, sikiliza mstari wa 5, sikiliza mstari wa 5. Akampandisha. Nani akampandisha? Hebu jiulize. Nani akampandisha? Akampandisha nani? Na nani akampandisha nani?
Yesu akapandishwa na Ibilisi. Wewe huyo unayemuona takataka, unayemuona kwamba hana maana, unayemuona kwamba ni kitu ambacho unakikanyaga kanyaga tu. Sikiliza, anamchukua huyo Yesu ambaye wewe unamuita Mungu, anampandisha. Hivi unajua mamlaka hiyo iko kubwa kiasi gani? Anampandisha. Anampandisha wapi? Wewe umeshawahi kumpandisha wewe Yesu? Tuache mawazo mgando. Tuache vitu tulivyokalili. Tuende kwenye vitu halisi. Tuache mambo ya kukalili. Akampandisha. Nasoma sasa. Sikiliza, sikiliza alichosema. Sikiliza alichosema. Mstari wa 5, Luka 4 mstari wa 5. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Sikiliza. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Nani alimpandisha nani? Ibilisi kampandisha Yesu juu, akamweka juu, akamwambia angalia miliki yote ya ulimwengu kwa dakika moja. Alimuonyesha nini? Wengine wanasemaga oh, alimuonyesha manyumba, akamuonyesha magari, akamuonyesha vilabu vya pombe, akamuonyesha. Wala Ibilisi hajui hayo mambo. Hajui mambo ya vilabu, hajui mambo hayo. Anayo mambo yake ambayo alimuonyesha Yesu. Nitakuonyesha hapa. Nitakuonyesha hapa. Sikiliza alichomuonyesha. Sikiliza alichomuonyesha. Mstari wa 6. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami nampa yeyote kama nipendavyo. Ipo mkononi mwake na yeye umpa yoyote kama apendavyo. Ibilisi ana nini? Anampa. Ngoja uone. Anampa yeyote. Nini? Kwa sababu gani? Anampa nini? Milki. Anampa milki. Kwa nini? Iko mkononi mwake. Manake nini? Ipo ndani ya uwezo wake. Sasa Ibilisi ni nini kiko ndani ya uwezo wake Ibilisi? Ni nini kiko ndani ya uwezo wake Ibilisi? Umeshawahi kuwaza? Ndio hicho tulichokisoma hapo nyuma, Waibrania. Nimesoma hapo Waibrania 2. Hebu tusome pale alafu tunarudi hapa. Hebrews 2. Tumesoma hapa Waibrania 2. Tumesoma hapa Waibrania 2, anasema hivi. Anasema hivi. Anasema hivi. Waibrania 2, nitasoma mstari wa 14. Sikiliza alichosema. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Aliyekuwa na nguvu ya mauti. Amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti. Nani? Yaani Ibilisi. Kwa hiyo nini kiko ndani ya uwezo wake ambacho anataka ampe Yesu? Nini kiko ndani ya uwezo wake ambacho anataka ampe Yesu? Uwezo wa mauti. Kwa sababu uko mkononi mwake, naye anasema mimi nampa nimtakaye. Mimi nampa nimtakaye. Hii ni power. Hii ni authority. Anamwambia Mungu, wewe unasema, sio ninasema, Bible ndio inavyosema. Inasema kwenye Yohana 14, inasema aliyeniona mimi amemwona Mungu. Huyu anayesema aliyeniona mimi amemwona Mungu, Ibilisi naye anajua kwamba aliyemuona Yesu amemwona Mungu, kwa sababu Bible inasema kwenye Yakobo hata mashetani wana imani ya kutetemeka. Kwa nini? Wanamjua Mungu. Huyo shetani alikuwa anamjua Mungu. Alivyokuwa anamwangalia, anamuona huyu ni Mungu, na anamwambia we Mungu nisikilize, mimi ninayo mamlaka, naweza kukupa we mamlaka, kwa sababu ni hayo mamlaka ninayo mimi. Mamlaka gani? Mamlaka ya mauti. Enzi hii na mamlaka ninayo mimi. Enzi hii na mamlaka ninayo mimi. Nampa yoyote. Nasoma tena kwenye Luka. Ngoja nisome tena kwenye Luka, labda hukuisikia vizuri. Anasema hivi, Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, Kwa kuwa imo mkononi mwangu, nami humpa yoyote kama nipendavyo. Nami humpa yoyote kama nipendavyo. Imagine huyu ambaye umesema ametupwa kutoka mbinguni, ameanguka, sijui aliasi, mimi sijui aliasi lini. Siku moja nilishawahi kutangaza hichi nikasema, jamani, hii habari ya kwamba Yesu shetani aliasi mbinguni mmeitoa wapi? Imeandikwa kwenye kitabu gani jamani? Hebu mtu mmoja aniletee scripture, aniletee andiko moja linalosema hicho kwamba shetani kweli alitupa kutoka mbinguni, alikuwa ameasi. Aniletee andiko moja linalosema hicho, ukweli huo. Nami nitampa zawadi ya gari. Nitampa gari. Gari kabisa hiyo hapo unaiona. Nampa kabisa hii hapa. Chukua nenda nayo, kadi nampa, kila kitu nampa. Na hiyo ukiona haifai nitakupa gari mbili. Mniambie hicho kitu. Mnakitoa wapi? Mnakitoa wapi watumishi wa Mungu? Mnakitoa wapi kuwaambia watoto wa Mungu kwamba alikuwa muasi akaanguka chini? Anasema yeye humpa amtakae. Anamwambia Mungu ambaye tumesoma kwenye Yohana 1:1, hapo mwanzo palikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ni Mungu, na huyo neno ndio nuru, na ndio huyo Yesu ambaye anaongea naye sasa hivi, anamwambia mimi mamlaka haya nampa ninayemtaka. Kwa nini? Iko kwenye uwezo wangu. Alianguka lini? Alianguka lini? Tutumie akili. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Chukueni maarifa haya watoto wa Mungu, tuijue kweli. Enzi gani sasa hapa anayozungumza? Enzi hii yote. Hii ndio ile ambayo inazungumzwa kwenye Wakolosai. Hebu tukimbie pale kwa Wakolosai, muda wetu unakimbia kweli kweli. Hebu tukimbie pale kwa Wakolosai. Hebu tukimbie pale kwa Wakolosai muone kitu fulani hivi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza alichokisema kwenye Wakolosai. Sikiliza alichokisema kwenye Wakolosai. Nasoma Wakolosai 2. Nasoma kwenye mstari wa 14. Anasema hivi, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Akiisha, sikiliza sasa mstari wa 15. Sikiliza mstari wa 15. Anasema akiisha kuzivua enzi na mamlaka. Kule kwenye Luka anasema akamuonyesha enzi na mamlaka. Huku anasema akishazivua enzi na mamlaka. Biblia ya Kiswahili ikisema hivyo katika akishazivua enzi na mamlaka, wengi tunakimbilia kwamba Yesu alivua mamlaka yake kutoka mbinguni akashuka duniani akawa binadamu. Haimaanishi hivyo. Anasema aliwavua enzi na mamlaka. Ukisoma kwenye Bible ya Kiingereza hapo sasa hivi, angalia scripture ya Kiingereza inapita. Inasema after disarm the principalities and powers. Disarmed a principalities and power. Aliwadisarm kina nani principalities and power? Alimdisarm yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti, ambayo aliwapa kina nani? Kina nani walikuwa wanatumia hizo nguvu za mauti? Kina nani walikuwa wanazifanyia kazi hizo nguvu za mauti ambazo yeye Yesu alivyokuja alikuja kuziondoa, alikuja kuzivua, alivyozivua enzi na mamlaka. Bible inasema yeye alikuja ili aziharibu kazi za Ibilisi. Kazi ya Ibilisi ilikuwa ni nini? Kazi ya Ibilisi ilikuwa ni nini? Mauti, nguvu ya mauti. Ndugu yangu, mimi napenda uifahamu kweli. Ukifahamu kweli itakupeleka mahala mbali sana. Naitwa Mwalimu Caesar, mzee wa neema, Pastor Caesar Masisi. Tunafundishana kweli. Ili ni somo la kufahamu kazi ya kimbingu ambayo natamani sana wewe ulipata hili somo kuanzia lilivyoanza. Leo ni sehemu kama ya sehemu ya 3, na tutaenda sehemu ya 4, ya 5, ya 6 kufahamu kazi za kimbingu na kufahamu entity zake zote zinavyofanya kazi.